City Light ni sehemu ya pili. Hii ni simulizi iliyotungwa na mtunzi Mogishine. Unaweza ukawasiliana naye kupitia nambari ya 0659 74 60 98. Ninayekusimulia naitwa Anko J underscore pale Instagram. Simulizi hii unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini kwa haraka zaidi basi pakua application yetu inayopatikana Google Play Store, inaitwa S Mix App. Katika sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo wakati yule mzee anataka kumsaidia Latifa, wakina Rama ambao ndio waliokuwa wamemtendea unyama Latifa walifika na kumzunguka mzee. Latifa alipowaona alishtuka na kujikuta akidondoka kwenye matope na kupoteza fahamu. Mzee yule alikuwa anajiamini. Vijana, kuna nini tena usiku? Mbona tunazungukana? Rama, huyu manzi tungeua. Sasa akija kwenda hospitalini alafu wataambiwa lazima wapite polisi wakachukue vipimo. Sasa akikutaja itakuwa balaa lingine. Kwanza tumpige huyu mzee, alafu tumtenganishe kichwa na huyu binti. Wakati Rama anatoa panga ili amkate yule mzee ambaye ndiye alitoa msaada wa kufungua kamba kwa bibie, walisikia mlio wa risasi ukipigwa hewani. Wale vijana walikuwa wepesi mno, walikimbia na kuacha mzee pamoja na bibie Latifa akiwa kapoteza fahamu. Haikupita dakika moja tayari polisi walikuwa wameshafika. Kwanza walimwambia mzee, hapo ulipo upo chini ya ulinzi, nyosha mikono yako juu. Mzee hakuwa na kipingamizi, aliinua mikono yake kisha akatii kila kitu walichomwambia. Wakati huo askari wengine walikuwa wamezunguka ile gari. Mudi alifungua mlango na kumuita baba yake. Baba, twende nyumbani, hao askari mimi nimewaita, hiyo kazi yao bana. Ni kumwangalia huyo mtu ambaye ulitaka kumpa msaada. Twende nyumbani baba. Isaac alifungua mlango na kumuita baba yake. Baba, twende nyumbani. Hao askari mimi nimewaita, hiyo ndo kazi yao. Ni kumwangalia huyo mtu ambaye ulitaka umpe msaada, hivyo wewe twende nyumbani baba. Mzee kwanza alishangaa. Hakujua msaada wa polisi umetoka wapi. Kumbe yeye alivyoshuka na kwenda kwa Latifa, tayari kijana wake Isaac alijua huenda lile ni mbinu ya majambazi, wanataka kuwapora gari. Ndipo alipoamua kuwapigia simu mapolisi ili waje watoe msaada. Na kweli bwana, isingekuwa hivyo huenda mzee, yani baba yake na Isaac, angeingia kwenye matatizo. Polisi walianza kuchukua maelezo, walianza kumhoji baba yake na Isaac. Mzee, kwa majina yako unaitwa nani tafadhali? Na huyu binti umekutana naye katika hali gani? Mzee alianza kujiweka sawa, kisha akamjibu yule askari. Mimi naitwa Mzee Lisu. Tulikuwa tunapita hapa na kijana wangu, tukashangaa kumkuta huyu binti katupwa hapa. Alikuwa amefungwa na kamba, nimemfungulia na alikuwa mzima. Lakini kuna vijana walikuja na mapanga, walitaka kutuvamia. Ndipo nyinyi mlipojitokeza, walikimbia. Sasa huyu binti alivyoona alishtuka na akajikuta anapoteza tena fahamu. Mzee alimaliza kueleza, ndipo alipopewa ruhusa aende nyumbani, ila kesho awasili kituoni kwa maelezo zaidi. Mzee Lisu aliondoka na kupanda kwenye gari yake na kumkuta mwanae Isaac kakaa kwa kutulia. Isaac aliwasha gari na kumwambia baba yake, Baba, nilikwambia ule ni mtego wa majambazi. Hivi baba, mfano nisingepata wazo la kuwapiga polisi, wale vijana siongekuwa wewe. Ni kweli mwanangu, unachokisema ni sahihi, ila mimi nilifanya ubinadamu kumsaidia yule binti, lakini ile sura yule binti kama sio ngeni machoni mwangu, ila sikumbuki niliiona wapi. Kiukweli Latifa ndiyo yule aliyemsaidia asubuhi kumpeleka hospitali, ila alishindwa kumgundua, yote sababu uso wa Latifa ulikuwa na matope mengi sana. Pia macho yake yalikuwa yamevimba baada ya kulia sana, hasa wakati alikuwa akiingiliwa kimwili na kundi la akina Rama. Polisi walimchukua Latifa na kumpeleka kituoni kwa ajili ya kumhoji na kugundua amepatwa na nini.
Walimpakia kwenye gari yao hadi hospitali ya pale pale Sinza, karibu na kituo cha Mabatini. Kwa upande wa Latifa, alikuwa amepoteza fahamu na madaktari walimpokea na kuanza kumfanyia vipimo usiku huo huo. Hadi ilivyofika majira ya saa 8 usiku, Latifa alizinduka na kujikuta yupo hospitali tena na nguo zake zimebadilishwa. Daktari aliyemfanyia vipimo Latifa alimuita askari ambaye alikuwa anahusika na hiyo kazi. Alimweleza kuwa huyu binti inaonyesha alifanya mapenzi na wanaume zaidi ya watatu, na kibaya zaidi sehemu zake za siri zinaonekana kuchubuka, ila kwa sasa hatuwezi kufanya vipimo vingine kama mimba, ila tumepima magonjwa mengine yuko sawa. Askari aliyepokea yale majibu na kumwambia daktari amruhusu huyo binti ili waende kituoni kwa ajili ya maelezo zaidi. Kweli dokta alimruhusu Latifa, alichukuliwa na maaskari mpaka kituoni. Samahani, unanipeleka wapi sasa hivi usiku? Ni swali ambalo aliuliza Latifa huku akilia. Askari alimwangalia Latifa. Sio muda wa kulia, twende kituoni. Hapakuwa mbali, walifika, kisha Latifa alianza kuhojiwa. Ilikuwaje hadi tukakukuta katika eneo lile ukiwa umetupwa na kufungwa kamba? Lile swali la askari alilomuuliza Latifa lilimfanya Latifa akumbuke kila jambo alilofanyiwa na wale vijana. Latifa akaanza kuongea. Afande, kwanza mimi ni mgeni, nilikuwa naenda Ubungo. Nilitapeliwa pesa wakati namtafuta aliyenitapeli hela yangu. Walikuja vijana wanne, walinikamata na kuninyanyua. Walinipeleka kwenye nyumba moja hivi ambayo mimi sipajui. Yalikuwa ni mazingira mapya kwangu. Wale vijana waliniingilia hadi nikapoteza fahamu askari. Nilikuja kuzinduka niko barabarani. Wakati Latifa anaeleza, askari aliandika kila kitu. Ndipo alipomwomba Latifa alale pale kwenye benchi hadi asubuhi, kwani kuna mtu alisema atakuja kumchukua. Kabla askari hajaondoka, akamuuliza Latifa, eti kwa hapa da unaishi wapi na unakaa wapi? Unakaa na nani? Kiukweli lile swali la askari lilikuwa ni gumu sana Latifa kulijibu. Latifa aliwaza alikokuwa akifanya kazi za ndani, alitoroka kutokana na mateso na wala hapajui. Latifa alijikaza. Mimi nakaa Kimara. Na kaa na bibi yangu. Latifa aliamua kudanganya. Askari alimwangalia Latifa jinsi alivyoumbika. We binti ni halali kubakwa kwa kweli. Jinsi ulivyoumbika, ingekuwa hujabakwa nisingekuacha, ningekuonja tu. Tena usiku wa leo ungepita vizuri sana kwangu. Askari aliwaza hayo huku akiangalia kifua cha Latifa ambacho maziwa yake yalikuwa yamesimama dede. Askari alitikisa kichwa na kuondoka zake. Asubuhi palipambazuka, jua lilichomoza, ndipo mzee Lisu alitimba kituoni. Alienda moja kwa moja hadi mapokezi, ndipo alipokutana na askari akiwa anafungafunga mafaili yake. Oh, Mr. Lisu, karibu sana. Karibu sana mzee wangu, na sijui nisemaje, kama bahati nzuri bana umewahi sana. Yalikuwa ni maneno ya askari mmoja akiwa anasalimiana na mzee Lisu. Inaonekana wanafahamiana. Lisu alitikia na kuweka miwani yake mezani. Mr. Lisu, umekuja kumwona yule binti uliomsaidia jana eh? Au umekuja kwa kesi nyingine? Hapana, mimi nimekuja kumwona yule binti. Kwani alifanyaje? Na amepona? Askari alimweleza kila kitu mzee Lisu. Ndipo mzee Lisu aliomba aonane na huyo binti. Askari alienda moja kwa moja hadi kwenye vyoo akamwita.
Binti, nifate. Latifa aliacha kudeki vyoo. Kiukweli hakuwa na kosa, ila alidekishwa kituo kizima. Pia aliambiwa deki na vyoo. Kibaya zaidi, vyoo vyenyewe vilikuwa vichafu mno. Maskini Latifa alivisafisha. Alipelekwa moja kwa moja hadi kwa Mzee Lisu. Mzee Lisu, binti mwenye ndo huyo hapa. Lisu aligeuka kumwangalia. Mzee Lisu alijikuta anabaki mdomo wazi, huku Latifa naye akishtuka na kujikuta anafunika mdomo wake na mkono. Askari alimwangalia Mzee Lisu, pia akamwangalia na binti Latifa na kuwauliza, ninyi vipi, mbona mmeshtuka? Eti Mzee Lisu, unamjua huyu binti? Lisu kabla hajajibu kitu, alikumbuka kwa mara ya mwisho waliagana na huyo binti jana maeneo ya Mbezi, na ndiye aliyemletea bahasha. Askari, huyu binti namjua, ni jirani yangu. Mzee Lisu aliamua kudanganya ili kumtoa Latifa kituoni na apate kujua kwa nini hadi amemkuta katika hali ile. Askari alimwangalia Latifa na kumwambia, we binti mwongwe, kumbe unaishi hapa hapa Sinza, alafu ulisema kwenu ni Kimara na unaishi na bibi. Mwongo sana wewe. Kabla Latifa hajaongea chochote, Mzee Lisu alidakia, ndio, ana bibi yake Kimara na ndio alikuwa anakaa naye, hivyo hamna shida, wala hajakudanganya. Ngoja nimpeleke nyumbani tu. Askari alitoa faili, alimpa Mzee Lisu akasaini ili aondoke na Latifa. Kiukweli alifanikiwa kuondoka naye, na Mzee Lisu aligundua fika huyu binti hana mahala pa kuishi na anamfanya hivyo ili kumwokoa. Alimwambia apande gari. Latifa alipanda gari huku kichwa chake kikiwa kina maswali mengi. Aliwaza Mzee Lisu anampeleka wapi. Mzee Lisu aliwasha gari na safari ya kuelekea kwake ilianza. Wakiwa wanaelekea nyumbani kwa Mzee Lisu, njiani kulikuwa kuna mama mmoja anamuita kijana mmoja msukuma mkokoteni. We kijana mwenye mkokoteni, pita na huku uje ubebe takataka zimejaa bwana. Yule kijana ambaye anakokota mkokoteni alijibu, nakuja mama, nakuja, nakuja, nakuja. Alionekanika wanajuana. Baada ya dakika chache yule kijana alifika akiwa na mkokoteni, huku kavua shati na kubaki na kijifua tu, huku jasho jingi likimtiririka. Yule kijana alisalimiana na yule mama. Maza, shikamoo. Mama jinsi alivyomwangalia yule kijana maeneo ya kifuani na kusema, hii dunia bana, kijana mzuri una kifua kilichoezea vyema, lakini unafanya kazi ya hata ziendani na sura yako. Yaani kweli ulivyo mzuri hivyo na unafanya kazi ya kusukuma matakataka na machafu yote haya. Alijiwazia yule mama kisha akaitikia marahaba. Hivi we kijana, unaitwa nani? Maana mimi nakuitaga msukuma tu mikokoteni. Aha. Mama, mimi niite jina lolote, iwe mzee wa takataka au msukuma mkokoteni, yote fresh, ila mimi jina langu naitwa Jeff. Mama huyo alimwangalia Jeff na kutabasamu huku akinyanyua dera lake na kusema, haya Jeff, mauchafu ndio hayo, ila kwa leo sina hela. Mume wangu kaondoka kaenda zake kazini, hajaniachia pesa ya kutosha. Hivyo nina hii 2000 tu nibebee uchafu wote huu. Nisije ipigwa faini, si unajua serikali yenyewe, maana huu mtaa huu. Jeff alipokea ile buku mbili. Sema nini maza? Hii buku mbili unaua sana. Maana unajua mikokoteni kukokota na kazi yenyewe, alafu sehemu yenyewe ya kwenda kutupa takataka ni mbali. Kesho nitapitia buku mbili nyingine au vipi? Mama huyo alimwangalia sana Jeff kifuani hadi akajikuta anaguna. Sawa Jeff, kesho ukija nitakupa zaidi ya hiyo buku mbili.
Mama huyo aliondoka na kuelekea ndani na kumwacha Jeff akiendelea kupakua uchafu kwenye mkokoteni wake. Mama huyo alikuwa anajulikana kwa jina la Mama Ana. Mungu naye bana huwa anawanyima riziki wanaume wazuri na kuwapa riziki wanaume wabaya. If kwa mfano huyu Jeff angekuwa ana pesa akawa ananunua nguo nzuri, hivi hapa mjini si wadada wangemgombania hadi kuuana? Maana hapa penyewe tu ni mchafu mchafu, lakini ukimtazama tu unasisimka. Mama Ana aliendelea kujiwazia huku akiosha vyombo vyake pale nje. Jeff alimaliza kupakia mauchafu yake kisha alianza kusukuma mkokoteni kuelekea sehemu anakotupaga mauchafu hayo. Tukirudi kwa mzee Lisu, alienda na bibie Latifa hadi nyumbani kwake. Kiukweli ilikuwa ni nyumba ya kifahari yenye mandhari nzuri sana na ya kuvutia. We binti, ingia hadi ndani, Mzee Lisu alisema huku naye akiingia na kukaa kwenye sofa moja la pale sebuleni. Mzee Lisu alimwamuru Latifa akalie kwenye sofa ili wazungumze kidogo. Wakati huo Isaac alikuwa naye anaingia ndani huku amevalia headphone masikioni akiwa anasikiliza mziki wake. Kiukweli Isaac alikuwa ndio mtoto wa kishua na alikuwa anaringa sana na mali za baba yake. Ile Latifa anataka kukaa kwenye sofa, alishangaa anadakwa mkono. Latifa kuinua macho, alikutana na kijana amemwangalia. Pale pale Isaac kwa jeuri akamwambia, "Hey, we dada, unajua bei ya hiyo sofa? Unaona nguo zako zinastahili kukalia hiyo sofa? Kaa chini, usikalie sofa bwana." Isaac aliongea na kumwacha mkono Latifa. Isaac aliondoka na kupandisha kwenda kwenye ghorofa ya juu. Baba yake Isaac alimwangalia sana mwanae, kisha alitaka kuongea lakini akasita. Wakati huo Latifa masikini ya Mungu ilibidi akae chini kwenye kapeti huku akiendelea kushangaa kwenye lile jumba. Mzee kabla hajaongea na Latifa, simu yake iliita. Aliitoa mfukoni na kupokea. Alo. Mzee Omari, vipi hali yako? Mimi niko poa na kuomba uwahi ofisini uje usaini hapa upesi. Simu ikakatwa. We binti, nisubiri hapa usiondoke. Narudi muda sio mrefu, alafu tutakuja kuongea, sawa? Sawa. Mzee Lisu aliondoka na kuingia kwenye gari moja kwa moja safari ya kuelekea ofisini kwake. Ile anaondoka, Isaac na mama yake walikuwa wanashuka ngazi huku wanapiga story. Mama yake Isaac alifika sebleni, kwanza akafunika pua zake. We binti, nani kakuruhusu kuingia kwenye nyumba? Aliuliza kwa mara ya pili. We kinyago, nani kakuingiza kwenye nyumba? Latifa kabla hajajibu kitu, alizidi kuandamwa na maswali. Alishangaa Isaac anafika na kushika lile gauni, kisha akafanya kumuinua ili aondoke kutokana na gauni la Latifa kufubaa. Alivyolishika na kufanya kama anavuta kwa juu, gauni lilichanika na kufanya maziwa yake Latifa kutokeza kwa nje, huku mama yake Isaac akipiga makelele na kusema, wewe sijui yatima, sijui umetokea wapi eh? Na huyu mzee toka bana, nimesema toka, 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 toka. Latifa aliinuliwa na kufukuzwa kama mbwa, wala hakubisha kwa kuwa alikuwa bado hajatambulishwa, hakuwa na pingamizi. Latifa aliondoka. Ili anatoka getini ndipo wakapishana na Jeff. Jeff akiwa amekokota mkokoteni wake ukiwa umejaa matakataka. Latifa akiwa hajui anaelekea wapi na wala pale alikuwa hapajui panaitwaje. Alisimama getini, wakati huo Jeff anasonga mbele kukokota mkokoteni wake. Jeff alipiga hatua mbili, mara tairi ya mkokoteni wake ikablast bwana. Puu, kile kishindo cha kupasuka kwa tairi kulimfanya Latifa ageuke upesi na kuangalia nini hicho kimepasuka. Tambua muda ule walikuwa tayari washapishana na Jeff. Jeff naye aligeuka upesi na kuangalia nini kimesababisha tairi la mkokoteni wake kupasuka. Lakini Jeff Kabla hajaangalia tairi, moja kwa moja alimwona Latifa akiwa anashikilia gauni lake kifuani. Pale pale Jeff akakumbuka huyu binti anayemuona kwenye macho yake ndiye aliyemuokoa kwenye maji maeneo ya Madale. Kwa mara nyingine wamekutana. Jeff alikuwa ameloa jasho na Latifa alikuwa ameshikilia gauni lake mahali palipochanika ili kustiri maziwa yake yasionekanike. Latifa alimwangalia sana Jeff na kujisemea moyoni mwake, najua lote hili, huyu kaka anasukuma mkokoteni na amejaza matakataka. Kibaya zaidi hayo matakataka yalianza kutoa harufu, yote sababu ya kukaa muda mrefu. Latifa aliamua aondoke zake, maana kwa mzee Lisu alishafukuzwa. Yule mama mbona ana roho mbaya na mwanae, kwa nini wamenifukuza wakati mimi nimepelekwa na mume wake? Au yule mume wake alitaka kanifanyishe kazi za ndani kwake? Lakini ile jumba linaonekana ni safi, huyu mzee anaonekanika na hela. Acha nijiondokee katika ile eneo. Wakati huo Jeff alikuwa anawaza, hivi ni macho yangu au ndio yule msichana ambaye nilimuokoa kwenye daraja jana Madale baada ya kusombwa na maji? Jeff alitaka kumuita lakini akasita. Akaangalia tairi la mkokoteni wake ili kubaini nini chanzo kilichosababisha tairi kupasuka. Latifa aliondoka, lakini baada ya kutembea umbali kidogo aliwaza ataenda wapi na hana mahali pa kwenda. Wakati huo tayari imeshafika majira ya saa 6 mchana. Alianza kusikia njaa sana Latifa. Huku kwenye sehemu zake za siri alikuwa anasikia maumivu makali, ila alikuwa anajikaza, anatembea kwa kujikaza, yote sababu kubwa kundi la akina Rama lililokuwa limembaka. Latifa aliona mti mkubwa wa mwarobaini, aliamua kae kwenye kivuli, maana jua lilikuwa linawaka sana, kuashiria mvua itanyesha muda so mrefu. Latifa alijiangalia kifua chake na kuangalia jinsi gauni lake lilivyochanika na kufanya ziwa lake moja la kushoto kutokeza nje. Kile kitendo kilizidi kumfanya Latifa akose amani kabisa. Tukirudi upande wa Jeff, baada ya mkokoteni wake kuzingua, Jeff wala hakujali. Alisukuma vile vile. Hapo mkokoteni ulikuwa ni mzito, alipambana nao hivyo hivyo. Jeff alikuwa akihema juu juu. Aliendelea kupambana nao hadi alipofika eneo ambalo walikuwa wakitupa ule uchafu. Jeff alianza kuwaza, haya maisha siku hizi sio hivi, mimi nitatoboa kweli kwa kazi zangu za kuungaunga na kuzoma takataka? Sidhani. Jeff alijiwazia. Baada ya kumwaga uchafu wake, aliwaza apite kwanza kwa mama ntilie akapate chakula, alafu ataangalia ustaarabu wa kupeleka mkokoteni wake kwa fundi. Nyumba ya mzee Lisu alibaki mke wake pamoja na mwanae Isaac. Walikaa sebuleni na kuanza kuteta jambo. Mama mtu alianzisha mada. Mwanangu, unajua babako siku hizi anahangaika sana. Kama unavyoona, analeta watu ajabu ajabu hapa nyumbani. Babako anataka mtu akurithi mali zake nini? Alafu pia anahisi hataki kukurithisha wewe hizi mali zake, sababu wewe sio mtoto wake wa kumzaa. Ndio maana siku hizi unaona kabadilika sana. Mama, usijali, mali zake zote lazima ataandika jina langu na mimi ndiye mrithi wake, atake asitake. Alafu kwanza babu mwenyewe hana mtoto, hivyo lazima tu mali zake atanipa mimi. Isaac aliongea huku amekalia kwenye sofa akichezea laptop yake. Mamake Isaac alimwangalia mwanae. Mwanangu, pia huyu babako siku hizi amepata ugonjwa. Ugonjwa huo anasema na matatizo ya kupoteza kumbukumbu. Hivyo usijali, nitatumia njia fulani ili tumdanganye, alafu mali zake ziwe mikononi mwetu. Basi mama na mwanae walikumbatiana, kisha mama alisema, mwanangu, napandisha juu kwenye ghorofa ya juu ili nikajipumzishe, nahisi kama mwili hauko sawa.
Basi mama huyu aliagana na mwanae kisha akaenda kulala. Kabla hajapanda juu, mzee Lisu alikuwa tayari karudi. Mke wangu, yule binti niliyokuja naye yuko wapi? Mama Isaac akiwa anapandisha ngazi, alishika glasi ya juisi, akajibu kwa dharau. Hivi hii nyumba hatufugagi mayatima wala watoto wa mitaani. Nimemtimua kaondoka zake, alijibu huku akienda zake juu. Mzee Lisu alichoka, alivua miwani kisha akakaa kwenye kochi, huku alikuwa na mawazo mengi sana. Alimwangalia Isaac ambaye yuko bize na laptop yake akicheza game, kisha akatikisa kichwa. Huyu mwanamke niliyomuoa sio hata kidogo. Sasa atamfukuzaje binti yule wakati mimi ndo nimemleta? Mzee alijiwazia kisha akavua koti lake na kuingia chumbani kwake kulala na kumwacha Isaac akichezea laptop. Japo mzee Lisu alikuwa na jumba la kifahari, magari mazuri, pia alikuwa kaoa mke ambaye alikuwa kiumri ni mdogo tofauti na yeye. Yeye alikuwa kazeeka sana. Pia huyu mke mamake na Isaac ambaye kwa sasa alimwoa baada ya mke wake kufariki na ajali ya gari miaka 5 iliyopita. Lakini yule mke aliyefariki hakufanikiwa kupata naye mtoto hata mmoja. Ndipo alipomoa mke wa pili ambaye ni mama yake na Isaac, ambaye alikuwa na mtoto wake aliyezaa na baba mwingine. Kwa kuwa mzee Lisu alikuwa na uwezo wa kifedha na maisha yake safi, hakuwa na shida kumwambia mke wake wa pili mama Isaac baada ya kumwoa ahamie na mtoto wake na atamlea kama mwanae, maana alikuwa na hamu ya kupata mtoto, lakini hadi uzee umemfikia hakuwa na mtoto. Mzee Lisu alijilaza kitandani na kuanza kuwaza. Huyu mke wangu mbona kabadilika sana siku hizi? Kwanza kanipa chumba changu cha kulala mwenyewe. Siku hizi silali naye, yeye analala juu, alafu mimi nalala chini. Kwa nini? Pia amekuwa mkali mkali na ananipangia sheria kila siku. Mzee Lisu aliwaza hadi usingizi ukampitia na kulala zake. Wakati huo mke wake yupo kwenye chumba chake, alikuwa akijipodoa safi, kapaka makeup. Alivyomaliza alivaa nguo safi, kisha aliteremka chini na kumkuta mwanae kaka kwenye sofa, bado anachezea laptop yake. Isaac alivua headphone kisha akaitikia, "Naam mama." Kwa sauti ya upole mama huyo alimuuliza mwanae, "Vipi? Babako kalala ama kaondoka?" Isaac alivaa headphone zake na kujibu, "Mama, baba kalala zake huko." Isaac aliendelea kucheza game. Mama yake alitabasamu kisha akaenda kwenye kabati kubwa pale sebleni. Alichukua ufunguo wa gari kisha akapandisha mdomo na kusema, "We mzee ushazeeka, lala tu. Maana hata siku hizi haunikidhi haja zangu. Ngoja nitoke zangu, tutaonana baadaye." Alijiwazia mama yake na Isaac na kutoka. Aliingia kwenye gari yake, alifunguliwa gari na mlinzi kisha akaondoka zake. Tukirudi mtaani, Jeff aliendelea kusukuma mkokoteni wake hadi alipofika kwa mama ntilie mmoja pale masikani kwao anakopaki mkokoteni akiwa ameweka shati lake begani. Aliingia kwenye ule mgahawa kisha akamwita, "Mama Azizi, njoo bana, na njaa kinoma noma, alafu nahisi kizunguzungu, na njaa kweli kweli." Jeff alimuita mama huyo huku akimimina maji kwenye glasi. Kwanza Jeff alipiga glasi 3 za maji, ndipo mama Azizi akafika. Jeff alimwangalia mama Azizi kisha akamwambia, "Maza, leo na buku, alafu na njaa kibaya zaidi, mkokoteni wangu umezingua ujue. Kwa hiyo hapa nawaza nikitoka hapa niupeleke kwa fundi. Sasa Mama Azizi, leo niko mbaya, naomba wale wa buku jero, alafu jero utanidai, au ukiona namna gani baadaye jioni nitapita.
Utanipaka uchafu nitaenda kukatupa. Ndio hivyo bana. Niko doro ujue, afu na njaa. We Jeff wewe. Wewe ushakuwa muongo. Ole wako sasa usilete hiyo 500. Umesikia eh? Hey. Umesahau juzi nilikupa mandazi mawili na chai, hela hujaleta hadi leo. Nakuangalia tu. Yalikuwa ni maneno ya dada mmoja ambaye alikuwa akisaidiana kazi na Mama Azizi. Aliongea akiwa yuko bize na kusugua sufuria. Jeff alitabasamu kisha akajibu, alafu wewe Zaituni bana, maswali gani tena hayo unanizalilisha? Alafu hiyo lako mimi nitakuletea bana, baadaye jioni nitakupa. Unajua leo Jeff sina pesa, alijibu Jeff. Wakati huo Mama Azizi alishamletea wali akamjazia kweli kweli na makoko mengi, kisha akapewa na mchuzi wa maharage. Basi Jeff alianza kula taratibu. Mgawa huo mdogo wa Mama Azizi ulikuwa na wateja wengi, waliendelea kumiminika wakiwa wanaenda kula pale. Yote sababu ya Mama Azizi alikuwa mkarimu na mwenye busara. Mara kundi la akina Rama nao waliingia pale kwa ajili ya kupata chakula. Rama alipitiliza moja kwa moja hadi mahali aliko Zaituni na kumpiga makalio kidogo. Zai. Zai alishtuka baada ya kupigwa kwenye makalio yake. Aliinuka na kusema, alafu Rama wewe, tabia mbaya kunipiga piga sehemu ya makalio. Rama alicheka. Lakini unajua chura yako bwana iko vizuri sana. Rama aliongea huku akipeleka mkono kwenye maziwa ya Zai na kubinyabinya kidogo. Zai alirukaruka kidogo na kuongea, we Rama, mimi sipendi tabia yako. Nitakumwagia maji machafu ujue. Oho. Zai aliongea huku akiangalia ziwa lake lililokuwa limebinywa binywa. Hizi kazi kwa kweli zina changamoto, hata kama mteja ni mfalme lakini sio kwa kugusa gusa huko. Alijiwazia Zai kisha akachuchumaa na kuendelea kuosha vyombo vyake. Wakati huo akina Rama washaingia na kuanza kupata chakula kwa Mama Azizi. Mara akina Hamisi na Juma naye walifika kwa ajili ya kupata chakula kwa Mama Azizi. Jeff alivyowaona akina Hamisi kwanza alitabasamu na kusema kimoyomoyo, yeah, mwamba, naona ujue. Unajua nilivyoona tu nikajua hapa mambo fresh. Hamisi, kabla hujaagizia chakula ndugu yangu, mimi mkokoteni wangu bwana umezingua. Kwa nitia tabuku mwanangu, alafu baadaye mimi nikitengeneza tu kwa fundi mkokoteni wangu nitakupatia buku lako. Hamisi kabla hajajibu alikaa kwenye kiti kisha akamwambia Jeff, Jeff, unazingua. Haya buku nitakupa. Sasa wakati tunapita mitaa fulani tukakutana na dem fulani hivi mweupe wa wastani hivi. Nakwambia mtoto ana chuchu dodo. Hata huyu Zaituni wa hapa huyo aoni ndani. Hafisemi yule manzi alikuwa anatembea peku. Sijui anaenda wapi. Ila tulivyomwangalia kama mgeni mgeni hivi. Sema nini? Sura yake kama yule dem ambaye jana ulikuwa umemwokoa kwenye maji kule Madale. Anafanana kichizi hadi nguo. Sema wale, sema wale huyu ana ngozi imechanika chanika fulani hivi. Kabla Jeff hajamjibu rafiki yake Hamisi kwa yale aliyomweleza, Jeff naye akakumbuka binti kama huyo alipishana naye kwa mzee Lisu, na ndiye hata yeye alimfananisha na binti ambaye alimwokoa darajani alivyozama na maji. Jeff alimwangalia Hamisi na kumuuliza, Hamisi, huyu binti umekutana naye wapi na kavaa nguo za aina gani? Ah, Jeff, tulia kwanza. Ninawe kwanza mikono. Mbona una haraka hivyo mzee? Si utulie mtu wangu. Sikia Jeff, huyu binti nimekutana naye jana. Nimekutana naye jana. Nimekutana naye mitaa pale kati pale kwa yule doni yule tajiri yule anaitwa Mzee Lisu yule. Alafu kavalia gauni moja hivi limechanika chanika kimtindo hivi. Nakwambia mtoto Jojo. Alafu Jeff, kula wewe, mbona unaacha kula? Mademu utawaweza wewe? Jeff alimsikiliza vizuri Hamisi rafiki yake na kugundua yule binti hata yeye amemwona. Lakini Jeff akapotezea na kujisemea, ah, kwanza mtu mwenyewe simjui wala simfahamu, haina haja ya kumfuatilia. Jeff alisema hivyo huku akiendelea kula kama kawaida.
Alivyopiga jicho kwa Zai, alimwona Zaituni akisugua sufuria na kufanya maziwa yake kunesanesa. Ndipo Jeff alipomtizama vizuri na kujisemea, ndio maana wanaume wengi wanapenda kuja kula kwa Mama Azizi. Kumbe kuna mtu anamtamani Zaituni. Iko vizuri. Ila Mama Azizi, Mungu anakuona. Unatafuta wasichana wazuri wazuri ili auze. Jeff aliendelea kula, lakini katika huo mgahawa ambao walikuwemo akina Jeff, Hamisi, Juma, pia kuna kundi la akina Rama ambao ndio waliomfanyia kitendo cha kinyama bibia Latifa kwa kumbaka tena wanaume wanne, na walimsikiliza vizuri Hamisi akiwa anamueleza rafiki yake Jeff ya kwamba amekutana na demo mkali. Rama alimwambia vijana wake ama kundi lake, "Oi, Vani na Chidi, hivi hawa hawamzungumzii yule demu yule kale kachali kale? Twendeni maeneo ya huyo Don, kwa huyo Don Lisu, ili tukamcheki. Inawezekana ndio yule manzi, tumfanyie kitu mbaya usiku. Inaonekanika yule demu hana mahali pa kwenda." Kundi la akina Rama waliacha kula na kulipa pesa, kisha safari ikaanza kuelekea maeneo ya Don Mzee Lisu ili kumcheki yule binti anayezungumziwa ni yeye ama sio yeye. Wakati huo Zaituni alivyomaliza kuosha vyombo alienda moja kwa moja kukaa karibu na Jeff na alikuwa anamwangalia jinsi anavyokula. Zai alimchombeza neno Jeff. "Ujue Jeff, nimekumisi. Alafu una siku mbili hujakula hapa kwenye mgahawa wetu." Zai aliongea huku akipeleka mkono kwenye bega la Jeff. Pale pale Jeff aligeuza macho na kumtizama Zaituni usoni. Jeff akajikuta mawazo yanahama kabisa. Lipsi za Zaituni zilikuwa nyembamba, macho yalikuwa yamelegea, kiuno cha binti huyu bwana mashallah. Jeff alivyomtazama kifua cha Zai kilichokuwa kimesimama ndani ya dela jepesi, mara Jeff akaangazangaza macho nje ya ule mgahawa. Aliweza kumwona Latifa akiwa anakatiza barabarani akiwa pekupeku na lile lile gauni lake. Alivyotizama vizuri, alisikia kijana mmoja akiita, "Rama, njoo huku, yule demu nimemwona yule pale anakatiza barabarani." Jeff alisimama na kutaka kwenda kujua akina nani hao wanamfuatilia huyu binti na kwa nini wanamfuatilia. Pia Jeff alipenda kwenda kuhakikisha kweli ndio yeye ama yuko tofauti na binti aliyomwokoa kwenye daraja. Wakati huo Jeff alishamaliza kula na kuwaacha akina Hamisi na Juma wakiendelea kupata chakula kwa Mama Aziza. Jeff aliinuka na kumwambia Zai, "Zai bana, tusifanyane hivyo bana. Hela yako nitakuletea pia. Alafu nishamueleza bi mkubwa kwa sasa hivi siko vizuri, kwa hiyo nikipiga piga kazi nitakuletea hiyo pesa yako." Jeff aliinuka na kuushika mkokoteni wake, kisha akaangalia mahali alikokatiza Latifa. Jeff aliwaza aende akamwone, kisha mawazo mengine yalimjia akilini mwake na kucheka kidogo. Hivi mimi nina akili kweli? Mbona nataka kufuatilia mtu ambaye hata hatujuani? Ngoja nizunguke mtaani nikatafute kazi zangu za kuuza mauchafu majumbani nipate pesa. Maana nadaiwa kila mahali. Jeff alijiwazia na kuanza kusukuma mkokoteni wake na kuelekea kwa fundi kwa ajili ya kuutengeneza. Wakati huo kundi la akina Rama walivuka barabara upesi, nia yao kumkamata Latifa ili wamfanyie kitendo kibaya kwa mara nyingine, ili kama ametoa taarifa polisi ili asiweze kuwataja. Oya, Beni na Chidi, fanyeni chapchap yule dem pale anakata kona, tukamvamia pale pale kwa Muha anakuuza mkaa, najua atapita maeneo hayo tuweze kumdaka. Ni maneno aliyoongea Rama akiwaambia wenzake. Walipita shortcut na kwenda kutokea maeneo kwa Muha na kumsubiri Latifa wakiamini atapita maeneo yale ili waweze kumkamata. Wakati huo Latifa aliendelea kutembea pasina kuhisi kama kuna watu wanamfata tena wenye nia mbaya. Alikuwa akitembea taratibu tena akiwa peku. Mikono yake alishikilia gauni lake ili kuzuia maziwa yake yasitokeze kwa nje.
Latifa alizidi kutembea na kujiona hana furaha na kuzidi kulichukia sana jiji la Dar es Salaam. Latifa aligeuza macho upande wa pili mwa ile barabara. Aliweza kuona frame kubwa na kuna baba mmoja kakaa akiwa anashona na cherehani nguo za wateja wake. Fundi alikuwa kawasha TV yake pale akiendelea kupata burudani na vipindi mbalimbali, huku akiendelea kushona taratibu kabisa. Latifa aliwaza japo hana pesa kwa kuwa yule ni mwanaume, akamwone amshone gauni lake ili aweze kutembea kwa uhuru. Latifa akiwa na uoga kutokana na ugeni wa yale mazingira, alifika kwa yule fundi, alimsalimia na fundi naye aliitikia, kisha akaendelea na kazi yake ya kushona. Wakati huo Latifa kasimama mlangoni na kushindwa jinsi ya kuomba shonewe gauni lake. We dada, karibu, mbona unashangaa shangaa? Ingia ndani nikuhudumie. Ni maneno aliyeongea fundi akiwa anamwambia Latifa. Wakati huo Latifa akiogopa ataanzaje. Fundi alimtupia jicho Latifa maeneo ya kifuani na kushangaa kumuona Latifa kaweka mkono kifuani. Alivyomwangalia miguuni aliona Latifa akiwa pekupeku. Fundi taratibu aliendelea kumchunguza Latifa. Alivyoangalia gauni alilovaa Latifa lilikuwa limechafuka. Fundi aliguna na kujisemea moyoni, yani da kwa ombaomba hawajambo. Yani binti mrembo hivi atakuwa ombaomba tu, na mimi simpi pesa, labda nipe pale kati patamu. Latifa akajikamua na kuita kwa unyonge, fundi, samahani kwa kusumbua, sina hela na gauni langu limechanika kifuani, naomba nishonee fundi. Latifa aliongea huku macho yake yakiangalia chini. Fundi kabla hajajibu chochote akamwambia, alafu binti unazingua. Haya, vua hilo gauni nikushonee. Shika hii jifunike. Alafu vua hilo gauni nikushonee. Latifa alipokea ile kanga, kisha alielekezwa chumba cha kwenda kubadilishia nguo. Kisha akalivua lile gauni na kujifunika kanga. Ilikuwa ni kanga moja tu. Kibaya zaidi, kanga aliyopewa na fundi ilikuwa ni fupi, hivyo akajifunga juu kwenye kifua chake, ikaishia katikati ya mapaja yake, hivyo hatoweza kutoka nje sehemu mahali watu wanakopita. Pia kutokana na mazingira aliyolelewa, Latifa hakuzoea kabisa kuvaa nguo fupi ama nguo za kileo. Yeye anapenda kuvaa nguo za kujisitiri. Latifa alisimama mlangoni na kumwita fundi, kisha akamrushia lile gauni yake ili aweze kuishona. Wakati huo fundi alikuwa akishona huku akitabasamu. Yaani huyu mtoto wa kike simwachi, ana chuchukonzi kama kawaida yangu, lazima anilipe tu. Sitaki kuelewa ni maskini ama ombaomba, ila mimi najua ana kitu cha kunipa. Sina muda wa kuuchezea hapa, na nguo nyingi za wateja nimeacha kwa ajili yake. Lazima nipe kitu kitamu. Fundi aliendelea kuishona gauni ya Latifa taratibu. Wakati huo upande wa pili kundi la akina Rama walikaa wakimsubiri kama wataona Latifa anakatiza maeneo yale, lakini hawakumuona. Ikabidi Rama atoe wazo. Wachidi, huyu atakuwa kaenda sehemu nyingine huyu. Kama vipi tuachane naye? Kwanza inaonekana ni chizi, sijui kichaa yule. Hebu tuachane naye, tukawawinde pale maskani. Huenda tutapata hata washamba washamba watatu tupige roba. Tukikaba wapuzi watatu najua hatuwezi kukosa simu tatu na pesa, hivyo maisha yetu yatakuwa poa sana. Tuondoke zetu bwana. Rama aliongea huku akipikicha rasta zake. Alikubaliana na wenzake kisha wakarudi mtaani kwa ajili ya kuvizia watu ili wakawakabe wapate pesa. Wakati huo Jeff naye alienda kwa fundi kwa ajili ya kutengeneza mkokoteni wake. Alifanikiwa kuutengeneza, kisha alianza kupita mtaani kwa ajili ya kutafuta watu wenye uhitaji wa kuotolea matakataka majumbani na kwenda kutupa ili apate pesa. Wakati huku Latifa fundi alivyomaliza kushona gauni la Latifa na kumwambia, we binti, gauni lako tayari. We binti, gauni lako tayari, njoo ulichukue bwana uvae. Latifa kabla hajatoka kwenda kulichukua, akiwa kwenye chumba cha kubadilisha nguo, aliwaza atatoka vipi na hiyo kanga fupi na mapaja yako wazi na hajazoea.
Fundi, naogopa kutoka huko, hii kanga ulionipa fupi inaonesha nusu uchi wangu. Yale maneno ambayo alimwambia fundi, pale pale fundi aligundua kuwa huyu binti ni kuku wa kienyeji. Yaani bado mshamba, hajazoea kuvaa kimjini mjini. Fundi alijilamba midomo yake na kumwambia, we toka uje uchukue gauni lako. Wewe toka bwana, uje uchukue gauni lako bwana. Ina maana nimekushonea bure na bado unataka nikuletee huko? Kuwa na adabu we binti wewe. Yale maneno kweli Latifa aliyesikia na kufanya ajione uoga wake unaweza kumsababishia fundi akakasirika. Alichokifanya ni kujikaza na kuondoa aibu. Naenda hivi hivi kuchukua gauni langu, alijisemea moyoni. Kiukweli fundi alikuwa bado kijana kabisa. Hata ukiambiwa hajaoa ni sawa, maana umri wake ulikuwa bado unaruhusu bwana. Wakati Latifa anapiga hatua kutoka kwenye kile chumba cha kubadilisha nguo, alishangaa kukanyaga kitu chini. Latifa aliguna. Nimekanyaga nini hicho? Latifa ilibidi atoe mguu na kutizama chini alikuwa amekanyaga nini. Latifa alishangaa na kubaki mdomo wazi baada ya kuona kikaratasi kidogo kimeandikwa dume kondom. La haula. Latifa aligeuza macho upande wa pili kwenye kile chumba, alishangaa kuona maganda mengi ya kondom yamezagaa kwenye kile chumba. Kibaya zaidi, zote zilikuwa zimetumika. Latifa alihesabu haraka haraka, zilikuwa zinafika 8. Latifa aliguna na kujisemea, nani ametumia kondomu zote hizi kama sio huyu fundi? Hui, Mungu wangu nisaidie nitoke salama kwenye kwa huyu fundi. Wakati Latifa anapata mshangao baada ya kuona makaratasi ya kondomu zilizotumika, alishangaa anaitwa na fundi. We binti, nitachana ile gauni lako. Oho, sinaga muda wa kubembeleza mimi. Njoo chukua gauni lako bwana, mimi niendelee na kazi zangu. Kiukweli fundi aliongea kwa ukali na kumfanya Latifa kutoka nje ya kile chumba akiwa na kanga fupi na kukutana na macho ya fundi yakiwa yamemkodolea. Latifa aliona aibu na kuinamisha macho yake chini. Kisha fundi alimpa lile gauni na kumuuliza, "We binti, una matatizo eh? Sasa ulikuwa unaogopa nini? Mbona umejifunga vizuri tu?" Latifa alipokea gauni lake na kulikagua mahali alipolishona fundi, kisha akamshukuru fundi, asante sana, Mungu akubariki. Kisha Latifa aligeuka na kurudi kwenye kile chumba cha kubadilisha nguo. Wakati anatembea, fundi alimtazama nyuma jinsi Latifa alivyotembea, huku sehemu za nyuma zikirindima kweli kweli ama kutikisika taratibu ndani ya kanga. Fundi alitabasamu. Oho, huyu mtoto balaa huyu, nahisi kama ndani hajavaa kitu chochote kiukweli. Simwachi kama kawaida yangu. Wakati huo Latifa aliingia kwenye chumba cha kubadilisha nguo, huku fundi aliinuka na kurudishia mlango kwenye ofisi yake ili kama mteja akija ajue fundi hayupo. Fundi hakupenda kuchelewesha muda wake. Alifunga mlango upesi kisha akaanza kupiga hatua kuelekea kiliko chumba cha kubadilisha nguo. Wakati huo Latifa alishtuka baada ya kuona giza limetanda kwenye kile chumba baada ya fundi kufunga mlango. Wakati huo alikuwa tayari ashavua kanga na kuitupa pembeni na kubaki na nguo ya ndani kwa kuwa alikuwa kwenye chumba cha kubadilishia. Hakuwa na shaka sana, alitoa kanga yake upesi. Mara akasikia hatua za miguu za mtu akitembea kuelekea mahali aliko yeye Latifa. Wakati huo Latifa alikuwa ameinama chini, aligeuka na kuhamaki nani anaingia kwenye hiko chumba, angali yeye yuko uchi. Ndipo aliposhangaa kumwona fundi akiwa anazidi kusogea mahali aliko, mkononi kashika pakti moja la kondom. Fundi aliongea kwa sauti ya upole, we binti, usipige kelele tafadhali. Wakati huo Latifa amejifunika kifua chake na gauni lake, alikuwa bado hajalivaa. Fundi tayari alishafika na kumsogelea Latifa. Alimgusa bega na kumwambia, sikia we binti, kazi ya kushona ni ngumu, hivyo sishonagi bure mimi. Ninataka tumalizane, tulipane hapa hapa. Naam, nini kitaendelea? Msikilizaji, usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia ni mimi Anko J _ pale Instagram.